Kituo cha afya cha Mikindani kilichopo wilaya Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani, kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukosekana kwa kifaa cha kuchomea taka katika kituo hicho. Mganga mfawidhi wa kituo hicho Modestus Mrope amesema changamoto zingine ni kukosekana kwa uzio, chumba cha kufulia nguo, makabati ya kuhifadhi vyakula na vitu mbalimbali vya wagonjwa pamoja na kutokuwepo kwa nyumba ya daktari. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Mtwara Mikindani kimekabidhi sola yenye gharama ya shilingi zaidi ya 300,000 kwa kituo cha afya cha Mikindani kwa ajili ya wodi ya wazazi, lengo likiwa ni kukabiliana na adha ya umeme kituoni hapo inayohatarisha usalama wa akina mama wanaokwenda kujifungua.
Kilichotugusa sana tukaamua tufanye hivi, huduma zinakuwa sio mzuri kwa sababu mgonjwa anapofika umeme ukizimika, hasa wakati wa kujifungua, kwa sababu mtoto huwezi ukamzuia kwa saizi usitoke, inabidi atoke. Kwa hiyo pale tumeona mtoto na mama watapoteza maisha.
Kati umeme wenyewe haueleweki, ikifika muda wa saa 1 au saa 2 umekatika, na hapa huduma zinakuwa zinaendelea, kwa hiyo inakuwa tabu sana.
Akipokea sola hiyo, mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Mikindani Modestus Mrope, pamoja na kushukuru, amesema hospitali hiyo bado inakabiliwa na changamoto nyingi, huku kamanda wa umoja wa vijana wilaya ya Mtwara mjini Asnei Muriji amekabidhi shilingi 650,000 kwa ajili ya ununuzi wa sola itakayofungwa hospitali yote.
Kwanza tuna tatizo la kichoma taka za hospitali, incinerator. Tuna tatizo la placenta pit, kitupia shimo la kutupia makondo. Kuna tatizo la uzio, chumba cha kufulia nguo, makabati pembeni ya vitanda vya kulalia wagonjwa, na hatuna nyumba ya daktari unapokatika. Kwa hiyo mara nyingi wanatumia ama taa zile za tochi. Kwa sasa tulikuwa tunapata shida kidogo katika kutoa huduma za uzazi na wagonjwa wa kawaida. Kuna wagonjwa waliolazwa, kuna wagonjwa ambao wanakuja kwa sababu kituo kinafanya makazi nani masaa 24.
Sema CCM haileti bla bla. CCM tunafanya kazi kwa vitendo, na kwa kuthibitisha kwamba CCM tunafanya kazi kwa vitendo ni hivi hapa, hii sola leo inaletwa, si maneno. Risala inasema kwamba ikipatikana shilingi 650,000, manake kituo cha afya sasa kitakuwa na umeme wa akiba umeme itapozimika, si ndio jamani? Sasa na sisi tunasema tunafanya kazi kwa vitendo, 650,000 hii kanunuliwe sola, na naomba sola hii kanunuliwe leo.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa Mikindani wameshukuru kupatiwa msaada huo na kusema utapunguza vifo vya akina mama wanaokwenda kujifungua pale unapokosekana umeme.
Sisi kama wananchi wa Mikindani tunashukuru sana kwa hii sola, kwani kipindi cha nyuma ilikuwa sisi kama wazazi umeme ilikuwa ukikatika tunapata tabu ya nani mwanga, lakini sasa hivi baada ya kupata hii sola nafikiri itatusaidia sana pale umeme unapokatika.
Naitwa
Wakati mwingine wakina mama wajawazito wanakuja, unakuta tupo nao katika swala la kuzalisha na umeme unakatika, lakini sola itatusaidia sana sana. Kwa hiyo mimi na wenzangu tumefurahi sana.
Kituo cha afya cha Mikindani kinahudumia wakazi wa tarafa ya Mikindani pamoja na vijiji vinavyozunguka hospitali hiyo kutoka Mtwara vijijini. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.